Kama ilivyo ada ya baadhi ya Wakenya, idadi kuu walionekana kuunga foleni ndefu kwenye maduka ya utoaji huduma za mawasiliano katika sehemu tofauti za humu nchini, wakiwa wanasajili nambari zao za simu ya rununu saa chache kabla ya nambari hizo kufutiliwa mbali matumizi yake na tume ya mawasiliano nchini. Wakati huo huo, tume hiyo imevielezea vyombo vya habari kuwa hawatoongeza muda wa usajili wa nambari hizo. Hadi kufikia sasa, zaidi ya asilimia 80 ya wamiliki wa simu za mkononi wameshasajili namba zao, kama anavyotuarifu Ali Manzu.
Kama ilivyoada kwa baadhi ya Wakenya, idadi kuu walijitokeza katika dakika za mwisho kwenye harakati za kuzisajili laini zao za simu katika maduka mbalimbali humu nchini. Ilikuwa ni foleni ndefu ambazo zilitoka hadi nje ya maduka ya simu, huku wengine wakionekana kujaza fomu za usajili kutoka kwa maduka hayo nje na hata ndani. Ni katika harakati za kukamilisha zoezi hili ambalo linatarajiwa kukamilika usiku wa leo, ambapo wamiliki wote wa simu wanahitajika kuzisajili kadi zao za mawasiliano kulingana na sheria nambari 12 iliyofanyiwa mabadiliko mwaka huu. Na baada ya agizo hilo la zaidi ya miezi 6 kutoka kwa tume ya mawasiliano nchini kutarajiwa kuingia tamati yake hii leo, tume hiyo imesema kwamba haitaongeza muda zaidi ya leo.
I wish to call on those who have not registered their mobile lines to do so immediately, as the Commission has no intention whatsoever of extending the deadline beyond today, tonight, by midnight.
Hadi siku ya Ijumaa wiki jana, asilimia kuu ya wamiliki wa simu walikuwa wamejisajili. Kampuni ya Safaricom inaongoza kwa zaidi ya wateja milioni 16.7 ikiwa ni asilimia 85 ya wateja wake wote, huku Airtel ikiwasajili wateja milioni 3.8, asilimia 82.5 ya wateja wake. Kampuni ya U inashikilia nafasi ya tatu ikiwa imewasajili wateja milioni 2.1, huku Orange ikiwasajili wateja milioni 2.01.
I'm pleased to note that majority of consumers have heeded our appeal and registered their SIM cards. As at Friday, that is 28th December, 80.4% of all active mobile lines in the country had been registered. I wish to call on those who have not registered their mobile lines to do so immediately.
Zoezi hili la usajili limefanywa ili kupinga visa vya vitisho vinavyotekelezwa na wahalifu wa aina mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiripotiwa na raia katika tume ya mawasiliano, ambapo sasa itarahisisha kuwafuatilia na hatimaye kuwakamata. Huku ikiwa asilimia kubwa hii ikiwa ni asilimia zaidi ya 80 ya wanaomiliki kadi zao za simu wakiwa tayari wamesajiliwa. Kwa wale ambao hawajasajiliwa simu zao, basi kuanzia leo saa 6 za usiku zitafutiliwa mbali. Hata hivyo, watakuwa na muda wa siku 90 kurejea tena katika wahudumu wao na kuomba tena usajili mpya wa nambari hizo za simu. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na iwapo haujasajili laini yako ya simu, basi fanya hivyo. Iwapo kuna duka ambalo liko wazi, kimbia huko ili uweze kusajiliwa.